Hapa ni Uchumi Zone. Asante sana kuchagua Habari Clouds, na huyu ni Harris Kapiga. Serikali imesema kwamba kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la umeme la Nyerere utachangia ukuaji wa kimaendeleo na uwekezaji katika sekta ya viwanda wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, kwa kuwa kutatua kero ya upatikanaji wa umeme ya muda mrefu. Taarifa kutoka Abdalla Kamelo kutoka wilaya ya Rufiji inasoma kwako na Asia Matona.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amewataka wawekezaji wengi kujitokeza kuwekeza katika maeneo mbalimbali mkoani humo kwa kuwa changamoto ya ukosefu wa umeme wa kutosha sasa inaelekea kuisha. Wilaya ya Rufiji sasa itanufaika na zaidi ya kilowatts 2015 zitakazozalishwa kutoka bwawa la Nyerere, zamani Stiegler's Gorge, ambapo mtambo wa kupozea umeme utajengwa katika eneo hilo. Akiweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha Hatang China kitakachokuwa kikichakata betri za magari na pikipiki zilizokwisha muda wake ili kuzalisha malighafi ya kutengeneza betri mpya, Ndikilo amesema Rufiji itaongoza kwa uwekezaji mkoani humo.
Wawekezaji wote sasa wanaangalia jicho lao Rufiji, kwa sababu kuna rasilimali za kutosha kuweza kuanzisha viwanda Rufiji. Vijana wetu sasa kukaa vijiweni hakuna. Tumewaambia wawekezaji, njoni mlime miwa, njoni mlime michikichi, njoni mlime ufuta na mazao mengine pote. Maana yake ni kwamba viwanda sasa vitakuwa ni vya kutosha.
Meneja wa kituo cha uwekezaji Tanzania Kanda Mashariki Venus Mashiba kwa upande wake amesema kuanza kwa utekelezaji wa mradi huo ni hatua kubwa kwa TIC.
Uwekezaji huu ni mkubwa, sio ni mkubwa kidogo. Kwa kuanzia, kiwanda hiki kitakuwa na kitatengeneza hiyo malighafi ya utengenezaji wa betri, lakini baadaye kitahamia kwenye utengenezaji wa hizo betri zenyewe. Uwekezaji uliowekezwa hapa mpaka sasa ni kwa kiwango cha dola za Kimarekani 630,000.
Akizungumza mara baada ya hafla ya uwekaji jiwe la msingi, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Dingshan amesema mradi huo unaunga mkono juhudi za Rais Dr. John Pombe Magufuli na balozi wa China unaohamasisha uwekezaji sekta ya viwanda.
Sasa tunataka develop economic wa Tanzania, tunafanyaje? Wachina ni rafiki kwa Tanzania ukweli, kwa sababu tunasikiliza neno kwa TIC kuja hapa registration capacity tunaweza siku 2 container moja tani 25.
Mradi huo wenye thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya 600,000 ulisajiliwa nchini na TIC mwaka 2017 na kwamba kukamilika kwake kutaleta manufaa kwa nchi na wananchi wa Nyamwage wilayani Rufiji.
My brother from another mother anaitwa Jacob Mbuya, ambapo jukumu lake kubwa yeye kulifanya leo, wewe utakuwa salama kabisa viwanjani, alafu atakamilisha habari usiku huu wa leo. Unapokuwa umefanya kazi sehemu alafu muda wako umefika kuondoka, ukiondoka ukienda sehemu nyingine usiseme vibaya sehemu ambayo umetoka, unajua, kwa sababu maisha huwa yanaendaga hivi yanazunguka. Kwa hiyo kama umeondoka, sema mazuri tu ya mahali ambapo umeondoka, kama alivyofanya Saleh Masud.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.